Serikali yetu haswa tuongelee kwa kaunti yetu, hawatutambui sisi watu ambao tunaishi na virusi. Siku kama hii ya leo, hata gavana wetu ambaye ni Mheshimiwa Barasa, His Excellency Mheshimiwa Barasa, ange tu identify aseme watu wangu wa Kakamega County ambao mnaishi na virusi, siku yenu ni hii, ili hata atusaidie gari tufike wapi kwa hii sherehe. Na hapa watu wamekaa tu kama watu ambao hawaishi na virusi, tumerudishwa nyuma.
Hata ukiangalia idadi ambayo iko hapa siku ya leo, ni kama mobilization haikufanyika vizuri. Number 2, sisi tuko hapa kulalamika kwa sababu tumejileta wenyewe na tumeletwa na msamaria mwema ambaye ni running aspirant. Kama si yeye, sisi hatungefika hapa. Kwa hivyo serikali inaweka wapi PLHIVs?
To population ambayo ilikuwa inakuja kwa hii sherehe haiko. Unafikiria kama leo unaweza fikiria tuko kwa Chiefs Baraza, watu hawako. Ni kwa sababu gani? Funding ilirudi chini, wale donors ambao walikuwa na support ama wafadhili ambao walikuwa na support siku kama hii hawapo tena, imefanya hii siku imerudi chini sana. Kwa hivyo ni ombi langu kwa county government ya Kakamega, wakati wanapofanya budgeting waweze kutenga fedha ambazo zinaweza saidia mambo ya maambukizi ya virusi vya ukimwi na hata magonjwa mengine kama kansa na mengine mengi. Ukiangalia statistics saa hii maambukizi kwa vijana iko juu sana. Ni kwa sababu gani? Hizo vituo watu ambao walikuwa wanafanya kazi hapo wakisapotiwa na donors walienda. Wakati donor walienda, na pia hao watu wakafutwa kazi. Kwa hivyo mtu akienda kutaka kujua hali yake saa hii, unapata kijana anakuambia ameambiwa alipe shilingi 100 ndio aweze kusaidiwa kujua hali yake. Kwa hivyo ningeuliza county government yetu ya Kakamega iweze kuweka hizo HIV counseling services ziwe free na waweze kuajiri hao HTS providers ili waweze kusaidia vijana wetu. La sivyo maambukizi itaendelea kuenda juu vile tunaona kwa wakati huu. County Referral Hospital yetu ni hospitali kubwa ambayo saa hizi inatakana iwe na machine, viral load machine, lakini haiko. Mtu akitolewa damu inatakana iende mpaka Alupe. Unapata wakati mwingine ndio damu ifike huko, results zikikuja unapata hazijatokea vizuri, inabidi huyo mtu arudi tena akuje atoe damu nyingine.
USAID ilifunga msaada kusaidiwa sisi watu ambao tunaishi na virusi. Tuko na njia zingine ambazo tunaumia sana, kwa sababu for example, uwe saa zingine dawa umeweka kwa nyumba, then upate mtoto amemesa hapo nazo, amefungua amemwaga, zimechafuka. Ukirudi kwa hospitali utaambiwa lazima ukuje ile siku ambayo uliandikiwa, na uende ulipewa appointment ya 3 months ama 6 months na dawa zimeharibika. So hii muda ya katikati hii inabidi unakaa bila dawa sababu ya huo msaada ambao haukuji.